Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Broiler wetu wameanza wiki ya 4. Mungu ni mwaminifu sana na wanaendelea vizuri. Kumbuka wamepata chanjo mbili tu hawa, na Mungu akitujalia tunaanza kuuza hii Christmas. Tunaomba sana Mungu. Watoto ndo wamewahudumia hawa broiler. Mimi mwenyewe nilikuwa chini, nimeugua sana, lakini namshukuru Mungu amejitahidi na hawajanipa hata ripoti ya kifo. Wanafunzi wamepambana kuwatunza hawa kuku mpaka wamefikia hatua hii. I'm very happy. I'm proud of them. Ndio uzuri wa kuwafundisha watoto. Broiler sasa kwa wale wageni. Hawa broiler unapowapokea siku ile ya kwanza, unatakiwa uwe ndani na dawa ya Trimafarm, unatakiwa uwe na Amin Toto. Lakini unatakiwa uwe na glucose kwa sababu hao kuku wanasafiri kutoka mbali. Hizo dawa tatu siku ile umewapokea unaruhusiwa tu kuzichanganya, hazina shida. Unazichanganya ili kwamba waweze kupata zote kwa pamoja. Watakuwa wana kiu, watahitaji dawa kwa sababu vifaranga vinaharisha sana wakati baada ya kuzaliwa. Amin Toto, ile Trimafarm ile inasaidia kwenda kukausha vitovu, lakini pia inasaidia kwenda kutibu magonjwa yote ya matumbo. Kama vile mtoto anapozaliwa tunahangaika tumbo, mtoto anaharisha, sijui deep water, sijui nini, na kwa vifaranga ni hivyo hivyo. Kwa hiyo Amin Toto hiyo Trimafarm hiyo inaenda kutusaidia kukausha vitovu na kutibu ugonjwa wa matumbo. Kinyesi sijui kinaganda huku nyuma, hiyo Trimafarm ndio itakusaidia wewe kuhakikisha kinyesi hakigandi nyuma. Baada ya siku 2 3 4 utakuta kuku wako wote wako nyuma fresh kabisa. Kwa hiyo hizo dawa ni za muhimu sana. Namna tunavyowapa, naongea na wageni, namna tunavyowapa broiler hawa, namna tunavyowapa siku ile umewapokea ile unawawekea. Wanapoamka kwako, wanapolala siku ya kwanza kwako ndio unahesabu siku ya kwanza. Kwa hiyo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano unawapa Trimafarm na Amin Toto. Kumbuka ile glucose unawapa siku ile ya kwanza tu, siku ile umewapokea. Alafu siku ya sita unawapa maji yasiyokuwa na chochote. Siku ya saba unawapa Newcastle. Siku ya 8, ya 9, ya 10, ya 11, ya 12, 13, hizo zote unawapa vitamini tu. Trimafarm unaiweka pembeni. Wiki ya pili hiyo unawapa vitamini peke yake. Trimafarm unaificha huko. Siku ya 13 ile unawapa maji meupe, ya 14 unawapa gombora. Siku ya 15, 16 unarudisha tena Trimafarm na Amin Toto. Sikiliza kwa makini, rudia mara mbili mbili kusikiliza hii video. Unarudisha tena Trimafarm na Amin Toto. Utawapa kwa siku 5. Siku itakayofuata baada ya zile 5 utawapa chanjo ya Newcastle tena. Newcastle unarudia mara mbili, wiki ya kwanza na wiki ya tatu. Na gomboro wiki ya pili na wiki ya 4. Kwa hiyo na gomboro nayo utairudia mara mbili. Tunaelewana hapo? Baada ya hapo mchezo umeisha, unasubiri tu kuwaingiza kuku wako sokoni. Kuwakinga na mafua kuku wako, hakikisha chumba kiko kikavu. Hakikisha hicho chumba hicho hakina unyevu unyevu. Kama hiki changu, unakiona hiki changu saizi kina unyevu hiki. Lakini wangu wameshafika mwisho. Unaona, lakini nitawahamisha, sitawaacha hapa mpaka nawauza, nitawahamishia upande ule kule. Hao hapa niliwapokea walemavu hawa. Kwa hiyo hawawezi kucompete na hao wengi saizi wakubwa. Kwa hiyo nawatenga peke yao. Kwa hiyo tutawahamishia upande huu hapa, nafikiri siku 2 3 hizi tutawahamisha. Kwa hiyo wewe sasa unapoingiza vifaranga wako, fuata utaratibu huu wa chanjo. Fuata utaratibu huu wa chanjo. Tunaelewana ndugu zanguni? Ukifuata huu utaratibu wa chanjo na hizi dawa ambazo nimekutajia hapa, wewe vifaranga kwako kifo utavisikiaga tu. Labda vife kwa sababu ya kutokana na madhara wametoka nayo huko kiwandani walikotoka. Labda vife kwa sababu wamelaliana, na huo pia ni uzembe wako. Labda vife labda wameng'atwa na mdudu, na huo pia ni uzembe wako. Kwa hiyo yani ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Utakavyowalea kuku wako ndivyo watakavyoenda sawa. Kwa wale wageni, nimeitoa hii video maalum kwa wale wageni. Namna ya kufuga broiler ni rahisi mno. Rahisi mno na dawa zake ni chache sana. Hakikisha vyombo vya maji visafi, chakula ni safi na salama. Usiwachanganyie chakula cha kiwandani na pumba. Yaani usiwachanganyie hiki chakula na pumba. Wape chakula salama, safi na salama. Vyombo safi, osha vyombo kila siku. Maji ndani ya masaa 24 unabadilisha. Hakikisha unafanya kila kitu sawa sawa. Mimi nataka nikuhakikishie, hautasikia kifo kwa vifaranga wako, wala hao vifaranga hawatakudisappoint wewe. Watakuwa vizuri sana. Umeona hii chumba yangu hii?
Chumba yangu hii sasa imechafuka hii. Natakiwa niwahamishe. Nitasafisha, nitawahamisha ili wakae mahali pakavu, penye unyevu, pasipokuwa na unyevu, waendelee vizuri. Hata ukiwasikiliza hapo huwezi kusikia wakikoroma. Na hawajanisumbua kabisa mimi habari ya mafua ya vifaranga. Sijawahi kupata stress za mafua mimi kwa kweli, zaidi ya hiyo intake iliyopita, hiyo nayo nilichanganyikiwa kabisa, sijawahi kuona. Na huu ni mwaka wangu wa 7 wa 8 kufuga. Kwa hiyo nina uzoefu na ninajua ninachokisema. Ukifuata utaratibu, ukiwa smart, mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri kabisa, mwenyewe utapenda. Yaani mwenyewe utapenda. Mwenyewe utapenda kabisa. Kwa hiyo ni kujitahidi tu na kufuatilia maagizo vile tunaagizana. Sawa wapenzi? Mimi nawapenda sana. Na muwe na siku njema.